Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, wote sisi tu wazima. Tunapokea vizuri yale tunayofundishwa na walimu wetu, naamini tutayafanyia kazi katika mchezo uliokuwa mbele yetu ambao utafanyika kesho. Kwa sisi kama wachezaji tumejiandaa vya kutosha na tunaamini kwamba alama tatu zitabaki hapa hapa nyumbani.
Swali jamani, nakaribisha maswali kwa kapteni. Karibu.
Captain, hongereni kwa maandalizi mazuri. Naamini mna morali na mna hamasa pia katika mchezo huu. Nafikiri mmejifunza walichokifanya Twiga Stars. Mnaenda kucheza na Burundi. Nyinyi kama wachezaji, tukimwachia Bakari Shime na benchi lake, mnapokaa katika kambi, mnazungumza nini kuelekea katika mchezo dhidi ya Burundi?
Sisi kama wachezaji kikubwa ni tunajihimiza kwamba tupambane. Burundi sio timu mbovu, Burundi ni timu nzuri, tumeshacheza nao mara nyingi na mechi inakuwa ni ya ushindani. Kwa hiyo mimi naamini makosa ambayo tulikuwa tunayafanya katika mechi zilizopita, walimu walituelekeza ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo unaofuata. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tukikaa pamoja tunahimizana kwamba kila mechi kwetu ni finali, lazima tupambane ili kuweza kufikisha malengo yetu.
Timu ina wachezaji ambao hawana experience ya kucheza mashindano kama haya. Wewe una experience kubwa sana, umecheza sana mashindano. Kama captain, unawaambia kitu gani wachezaji ambao the first time wanakuja wanaenda kucheza mashindano makubwa kama haya?
Cha kwanza kujiamini, kusikiliza, cha pili kusikiliza tunaofundishwa na walimu wetu. Hicho ndio kikubwa.